Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tuko katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Yani leo ni mashindano ya barabara kwa barabara, barabara 25, barabara 24 hapa namba 7. Tumewakaribia Waislamu ambao wapo wametukaribisha kwa bashasha na furaha. Channel ya Rais TV na wafuata majumbani kwao kuwaulizia vipi mwezi wa Ramadhani umewapitia na mambo gani ambayo wanaifanya humo ndani. Ila nina siri zangu mwenyewe katika hii bahasha ya leo ambayo nataka nichukue. Mashehe wetu hapa nadhani leo ni kivumbi na jasho. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu mashehe? Hamjambo? Tondoane shaka, tondoane mashaka shekhe. Mtume anasema mkikutana mpeane mikono kabisa, mtoane shaka. Haya, nashukuru sana kabisa. Na ndugu zangu mtazamaji, kama gisi unavyotuona mashehe yani wana furaha kubwa, lakini hawajaona kitu ambacho kitawafurahisha zaidi. Na mashehe zangu, japo nyewe mnasimama, mwache mimi nijitu tu kidogo hapa. Kwa shekhe, kwa majina unaitwa nani shekhe?
Kwa jina naitwa Nasr Ali.
Naam, Shekhe Nasr Ali. Shekhe wewe?
Na mimi naitwa Masud Ibn Rashid.
Naam, shekhe wewe?
Na mimi naitwa Usman Dunia.
Naam, shekhe wewe?
Naitwa Hamisi Ali.
Naam, shekhe. Shekhe, jongelea hapa kidogo, jongelea hapa kidogo. Naam, kama gisi unavyotuona mashehe wetu wanne wanajitambulisha kabisa, na naona hapa kuna kitu kikubwa ambacho kitabaki. Mashehe zangu nawaambieni na ninawaahidi kabisa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani leo tarehe 4 nikizani. Kuna kitu kizito hapa, yani mpaka mimi nasikia woga kwa hii furaha ambayo mmenipokea nayo, lakini msiniangushe kabisa. Haya, nina maswali haya masita tu ama matano hivi ambayo Muislamu ambaye anaswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima atabaki na kitu ambacho nimetembea nacho. Siri yangu naijua mimi na Allah na yule shekhe ambaye yuko pembeni huko, japo haonekane. Huyo ni mjanja, japo haonekanage, lakini anaonekana sana huyo. Anaonekana kivitendo tu. Naam. Kwa majina mimi naitwa Abdallah Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam. Sasa swali la kwanza, dua ya kuingia msikitini. Pindi mtu anapoingia msikitini anasoma dua gani shekhe?
Naam. Kama tulivyosoma na shekhe ndio alikuwa mwalimu wangu kabisa wa kwanza, shekhe ambaye umezungumza pale. Sisi tunajua tu unapoingia msikitini dua unayosoma ni fupi tu. Sema Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kisha utanguliza mguu wa kulia unaingia zako msikitini.
Kinaeleweka. Kumbe huyu baba njoo nani wako?
Mwalimu wangu wa kwanza. Naam, inshallah.
Basi sina la kusema, sijui kadhi mkubwa anasemaje, tuache tu mara moja ama tuendelee?
Naam.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yani baba anamtoa mtoto wake kwenye nani ya Simba, Simba pambana tu utajijua kabisa. Shekhe, mimi sikubaliane naye, ile dua wewe unaikubali kabisa. Jongelea hapa kidogo, jongelea hapa.
Ile dua ni yenyewe kabisa ile ya kwanza.
Sio hiyo.
Ile alisema
Mimi nasema juu mimi gisi nilivyosoma mimi, sababu mimi nilisoma Masri. Wametuambia bismillah wa ala barakatillah ndio dua kuingia msikitini.
ni kweli ndio.
Njoo hii. Ni hii mimi nimesoma au ni yeye?
Ni shehe.
Hii ya kwangu njoo yo.
Hiyo ya kwako. Ya kwako sio yenyewe kabisa.
Hii ni ya nini sasa?
Hiyo ndio isema we kwamba bismillah katu, hiyo ni yenyewe kabisa shehe.
Bismillah wa ala barakatillah. Ni ya kuingia na msikitini kabisa, hapo ndo nikubali sasa mimi.
Ya kuingia. Ya kuingia. Sawa, hapo ni yenyewe.
Ni yenyewe sasa baina yeye na mimi nani anasema ukweli?
Ukweli. Ukweli nataka kusema ni shehe wetu hapa mkubwa.
Yeye amesema ukweli, eh? Sheikh wewe unasemaje?
Na mimi kwa ufupi naweza nikazungumza kwamba kama gisi alivyozungumza shekhe hapa, dua aliyotanguliza hiyo ni sahihi, ni miongoni mwa zingine, au unaweza ukasema hata bismillah.
Ndio.
Naam.
Sheikh wewe?
Ewa, mimi kwa upande wangu kwa kuwa naona vile vile na mimi huyu ni shehe wangu na ni kiongozi. Waga mimi kwa upande wangu naweza nikasapotiana na hiyo dua yako, lakini waga mimi kwa ninakuwa natumia dua ya kiufupi bismillahirrahmanirrahim, kwa kuwa nasikiaga hiyo ni dua katika dua kubwa sana.
Naam, tunashukuru sana. Swali la kwanza limejibiwa kama kawaida gisi ilivyoandaliwa. Shekhe wetu yani hapa lazima nibadilishe na mimi mpango. Ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze miguu. Njoo shekhe wetu mmoja hapa kwa barabara 23 alituambia ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze mguu. Sasa na wewe kaza mguu kwa huu kujiamini ambapo unaanza napo kujiamini shekhe. Dua ya pili, mtu unaingia baada ya kusoma dua kuingia msikitini, Allahumma ftah li abwab rahmatik, unaingiza mguu wako wa kulia unaingia ndani. Unasimama mtu unataka kusali. Ni neno gani linamuingiza mtu kwenye sala?
Neno ambalo linamuingiza mtu kwenye swala, unapoingia msikitini kwanza Mtume atuambia tusali tahiyatul masjid. Neno linalomuingiza mtu kwenye swala kwanza ni kuleta takbira, Sawa? Kisha baada ya takbira utasoma dua istiftah. Naam.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Ha. Yaani shekhe ashakwambia kwenyewe unataka kwenda tayari, mimi nipo. Naam, tunashukuru sana shekhe wetu hapa bado hajafikia, lakini amefikia katika kiwango cha watu ambao wanaruhusiwa kugusa zawadi nono ambayo ni sawa sawa na kilo 100 ya maharage. Leo tuliandaa barabara baada ya barabara. Shekhe, unaweza kashika nani ukatusomea vile viko pale mbele.
Naam. Hapa mbele hii ni zawadi kwa ashindaye, kwa anaishinda faidika na Rais TV Nurul Islam.
Zawadi kwa
Naam, Sheikh.
Haya, unaweza kageuza ngambo ya pili.
Naam, upande wa pili hapa hii ni Rais TV Nuru ya Uislamu, tunakuletea mwangaza wa Uislamu.
Aha, nini Naam, Rais TV Nurul Islam njo zawadi kubwa ambayo tuliandaa leo, sawa sawa na kilo 100 ya maharage ambaye ataikuta leo. Mashindano ya barabara kwa barabara, barabara 25 mpaka barabara ya kwanza. Sijui ni nani atakuwa mshindi, ama ni huyu shekhe, ama ni shekhe mwingine, ama ni Hajat ndio atakuwa wa kwanza mshindi. Shekhe, nakuomba utazame humo ndani usikie gisi vitu vitakuwa humo ndani.
Naam, mashaallah. Mashaallah. Naam, ndani humu ndani naona vitu vizito. Kwa hiyo tu tumuombe Allah.
Wewe niambie kile ambacho unakiona mle ndani, wewe usiseme vingine. Tuko katika mwezi wa Ramadhani.
Humu ndani, naam, tusisemi uongo. Humu ndani naiona bahasha ipo wazi.
Ipo wazi.
Ipo wazi.
Lakini umeona bahasha hii.
Lakini hakuna bahasha.
Hamna kitu.
Hakuna kitu.
Hamna kitu kweli. Aha.
Naam.
Sasa mbona unatabasamu na japo hamna kitu?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi kwa ujumbe. Kwa sababu hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia hata maneno mazuri ni sadaka. Naam, hata dua ni sadaka.
Barakallahu fik. Yaani leo tumeyakanyagishwa leo. Sio hata tumeyakanyaga, tumeyakanyagishwa. Tuliyataka wenyewe tu jamani. Sasa shekhe bado hatujananiwa. Naona shekhe alikuwa pembeni yako, alikuwa anatamani sana aone kitu ambacho kiko ndani. Najua ni watu wanne mko wa ndugu al-muslim akhul muslim.
Naam.
Shekhe, wewe unaweza ukanitizamia hiki kiko ndani.
Naam, acha nijaribu kumtizamia kisha nitamfikishia ujumbe ambao nitakuwa nimeuona hapa.
Umeona kitu gani?
Naam, hapa nimeona pesa 10,000 za Marundi.
Au uzitoe maana afu kama ni uongo kani makaratasi nimetandikia huko ndani.
Okay. Naam, pesa ndio hizi hapa. Ni franga 10,000, 5,000 mara mbili inakuwa franga 10,000.
Sasa mbona huyu shekhe na huyu wanatabasamu kuona hii bahasha hii?
Wanafurahi sababu pesa unajua tena ni mtihani wakati mwingine. Wanafurahi kuona pesa Sheikh wangu.
Kweli kabisa. Naam, hii ni ruhusa kwa watu ambao wanastahili kugusa. Mshajibu maswali mawili na swali la tatu ndio ile ambalo tunataka tuingie humo ndani. Hii ni zawadi nono ambayo tuliandaa kwa watu wa 24. Atakayeweza na atakayefaulu basi huyu atakuwa amepata hii bahasha. Na kuna kitu kingine ambacho nakificha siri, ila siku Mwenyezi Mungu ataenda kukivundua na atawavundulishia wanadamu wote kwa jumla. Swali la tatu, baada ya kutoa takbiratul ihram, Sheikh anatuambia ndio kitu ambacho kinatuingiza katika sala. Ni tamko ambalo ama neno ambalo linatuingiza kwenye sala. Dua ya iftahu sala, yani dua ya kufungua sala ama dua ya ufunguzi wa sala ni ipi Sheikh?
Naam, naweza nikasema kwamba sababu kama gisi mlivyomtanguliza shehe wetu hapa, ndio shehe wetu anatuwakilisha sisi wote hapa. Lakini naweza nikazungumzia dua ambayo ya ufunguzi wa sala, kisha na shehe atanisaidia ya ufunguzi wa sala wakati unapofunga sala. Ya ufunguzi wa sala unaweza kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha unasema Allahumma anta salamu wa mika salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Baada ya hapo unaweza kufuatia na zikri zingine na zinginezo. Naam, dua ya kufunga sala acha nimwachie shehe wangu sawa na heshima zake, labda atanisaidia.
Naam, mimi sitaki maana ashanionyesha ishara mbaya hapa. Sheikh ashanionyesha ishara mbaya. Aha, Sheikh wangu unasemaje dua ya kufungua ya ufunguzi wa sala? Baada ya kutoa takbiratul ihram.
Kwa mimi kwa dua ninayojua najua ni kwamba ni subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa taala jaduka.
Aha. Bado kuna baki neno la mwisho. Niko mkali hapa, mshanifanya niko mkali hapa.
Hapo kidogo labda shehe wangu wanisaidie mimi hapo.
Sheikh malizia maana shamaliza kila kitu.
Naam.
Ashakula ng'ombe mzima, mkia tu hawezi kukushinda Sheikh.
Hilo ila alisema kwenye yenyewe bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Naam. Ne hayo ni fupi nimesema, naweza kumwambia shehe ndio angali ni mwalimu wetu.
Yani ndio mwalimu hapa. Naam. Kwanza shekhe aswali pafasi yenu, kila mtu anasali kivyake. Kwa hiyo shekhe yeye hapa yeye anapambana na mzigo wake, wizra ukhra.
Wala
Aha. Yani njoki ni habari.
Lakini hujajua sasa hapa lazima kuna wenye elimu zetu ni field, tunaweza
Ni
chini.
tukapatia nafasi tukapatia faida.
chini.
Na
Pengine hayo masuala yanaweza yakatujuza.
mashekhe wanajijengea hoja kabisa. Yani hapa leo tutakoma. Shekhe, haya unaweza kutusaidia hapo.
Naam, kwa haraka haraka dua zipo nyingi japo acha jitahidi kuleta moja. Ndio hapa walisema subhanakallahumma bihamdik tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira.
Swali linapita, kadhi yako natupa mkono kama ili tayari limemalizika. Lakini tunaenda, ameniambia kitu kimoja fulani bado hamjakiona. Tunaingia katika masala ya sijida, yani kusujudu. Mtu anamaliza kusoma hiyo dua, anasoma suratul Fatiha na nini? Anaruku, anasujudu. Baada ya kusujudu sijida ya kwanza, anataka kukaa apumzike kidogo, sababu anasema tatmanina fihi, yani kupumzika kidogo kisha ndo unaenda. Na ile kupumzika kuna dua ambayo iliandaliwa pale. Sheikh, unaweza ukawasaidia. Naona Sheikh ana.
Naam, dua unaweza ukaleta hapo kwa haraka haraka bila kuwachosha, ila bila kumchosha fundi mitambo kuu, unaweza ukasema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli wa bihamdi.
Naam. Sheikh wetu, kitu kinaingia kabisa. Kitu kinaingia kwenye maiki, lakini kadhi yako ananiambia kama ili linapita, sijui linapita lenye kukumba ama linapita lenye kunyoroka. Sheikh, nawe nadhani unaiona.
Naam. Kwa kweli ndugu yangu labda amekosea kidogo. Una baada ya utulivu unaleta maneno haya rabbi ighfirli warhamni, au unaweza ukasema rabbi ighfirli. Rabbi ighfirli, rabbi ighfirli.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kipindi cha maswali na majibu, Rais TV Nurul Islam, bado tungali tunatangaza dini yetu mtaani. Maswali na majibu Grand Defi katika lugha ya Kifaransa. Yani leo tuko kwenye challenge kubwa. Barabara gani ambayo itashinda ile kilo 100 ya maharage? Au amegusa bahasha ya kwanza ambayo ni nyeupe, lakini tunamtafuta mshindi ambaye atagusa bahasha kubwa ndio ambayo na zawadi kubwa kama hiyo. Naam, baada ya kutoka huko kwenye sijida, baina sijdataini, kisha unafanya raka hizi mbili, mfano vile sala alfajiri, baada ya kurukuu mara mbili, kusujudi mara mbili na kwenda tena kurudia tena kusujudu, dua ya tashahud atahiyatu, unaweza ukatusomea nayo vizuri.
Naam, atahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Assalamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Huyu ni mwanafunzi hasa wa shekhe wetu Abulaha Abul Lazer, baba wa ukoshaji wa roho. Yani chunuka gisi utakavyo wewe kwenye sura yako, yeye kamera yake itakuchunua tu, taka usipotaka. Yule ambaye anajiona yeye ni mbabe, lakini leo tunakutana na wababe. Alafu sasa tunaingia kwenye masala ambayo akuturuhusu kadhi mkubwa, lakini sisi tunajiruhusu wenyewe. Acha nisijichomoe kidogo, lakini naingiza masala hii. Shekhe, nina swali ambalo linataka kukufanya wewe hii bahasha ibaki ya kwako, japo ni shekhe mwingine ndio ameshaishika.
Naam, naam.
Qur'ani imekusanya sura ngapi?
Naam, bila kuchelewa, Qur'ani tukufu imekusanya sura 114.
114.
Naam.
Unaweza ukatusomea aya ambazo ni mbili lakini zinapatikana katika karatasi moja na sura moja.
Aya ambazo ni mbili lakini zinapatikana katika sura moja. Tuwe tu katika Suratul Kafirun. Kuna aya inayosema wala antum aabidu nama a'bud. Hii aya inajikariri katika sura moja. Naam, ndio ambayo inanijia kwa ukaribu hivyo.
Ingine.
Naam, ingine sura ambayo kuna aya inajikariri mara mbili. Tuende katika Suratul Rahman. Kuna aya inasema fa bi ayi ala rabbikuma tukaziban.
Naam.
Inajikariri.
Nataka unitoshee aya mbili katika Suratul Baqara ambayo inatoa maana moja.
Aya mbili inayotoa maana moja. Kwa ufupi,
Yaani inaanza yote vizuri inaenda kuisha vingine, na hizi inaanza hivyo hivyo inaisha vingine.
naam. Hii aya kwa haraka haraka, japo na siku nyingi sifanyi murajaa, lakini naweza kusema aya hii ni aya ya ila nitoka kidogo. Inanitoka ama Rasul, aya za mwisho, aya mbili za mwisho. Ila nitoka.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Niliwaambieni kama lazima ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze mguu. Mimi ni mtu ambaye ukinichanganya na mimi nitakuchanganyia mada za mimi. Taka usipotaka. Sheikh, nakusaidia tu katika Suratul Baqara. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Sawa, ile ni aya ya kwanza. Aya ya pili, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Aya mbili zinaanza vizuri alafu zinaanza kusha vingine, na alafu aya zingine za zawadi na kuongezea, summum bukmun umyun fahum la yarji'un, summum bukmun umyun fahum la ya'qilun. Unazisikia Sheikh? Naam, tunashukuru sana. Hichi ni kipindi cha Rais TV Nurul Islam. Mambo yanajikoroga, barabara 22 namba barabara 24 namba ngapi hivi sijui, namba 7, namba 7.
Shekhe wetu Shekhe Abu Lelazer kwenye fundi mitambo, na mimi mtangazaji wenu Abdallah Nduimana Mukhtar, shekhe ambayo anapiga mambo na mambo mazuri mazito ambayo haijawahi kunania. Naona kadhi mkubwa anaakilisha kitu kizito zaidi ya vizito vyote kwa gisi shekhe alipofanya ijtihada na mambo yamebadilika huko. Kadhi mkubwa anakupenda sana sababu wewe ni mwanafunzi, lakini haukumwangusha sana sana, ila umemnusuru na umemweka katika watu ambao wanampa furaha kwa siku ya leo. Sheikh, haya, unajisikiaje leo?
Nami nashukuru sana. Najisikia faraja sana kwanza kwa Allah kuweza kunikutanisha tena kwa mara nyingine na mwalimu wangu ambaye amenifunza tangu nikiwa mdogo, barabara ya 19 pale msikitini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafarijika sana Allah kunikutanisha naye, na pia nafarijika sana kwa kuandaa, kwa nyinyi kuandaa, kwa Rais TV Nurul Islam kuandaa kipindi kama hichi. Ni kipindi ambacho ni kipindi azim, kinawasaidia vijana wa Kiislamu kuwapa motisha wa kufuatilia baadhi ya mambo ya dini yao.
Ndio.
Kwa hiyo natoa shukrani sana, Allah awahifadhi na walipe kila khair. Naam.
Allahumma amin.
Naam.
Naam Sheikh, naona kadhi mkubwa ameniagizia bahasha hii, japo aliita kule sijui gisa amefanya humo ndani.
Naam.
Lakini uifungue kwanza, unajua kisha panda kwa ngazi za juu ikijaka chini na badilika.
Naam. Kwa hiyo naifungua. Naam, zawadi ndio hii. Nashukuru sana. Allah amlipe kila khairi mwalimu wangu, na nyie pia kwa jumla, na wewe ndugu mtangazaji, Allah akujaze kila khairi.
Damu. Allahumma amin.
Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa zawadi haijali haiwagi ndogo. Hata hiyo tende moja zawadi ni kubwa tu.
Barakallahu fika, Allah kujalia khair.
Naam. Naam.
Sheikh, unajisikiaje leo umepita kwenye kamera Rais TV Nurul Islam?
Kwa kweli nafurahi sana kwanza kuwaona ndugu zangu Waislamu tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika siku ya 4 mwaka wa 1445 wa Kiislamu. Kwa kweli nasikia nafarajika sana. Kwanza Allah napenda sana kwa kuwa nitukutanisha katika siku ya leo. Aliyakuwa lilikuwa sikutegemea kama tunaweza tukakutana na nyinyi ndugu zetu Waislamu. Basi makutanio ya sisi na nyinyi huwa yamenifurahisha sana, yamenifurahisha sana.
Naam.
Shukran, shukran, shukran.
Naam, tunashukuru. Sheikh, naona unajisikiaje, neno limoja japo kwa Kiswahili tu. Kamera ya Rais TV leo uko mbele yako, unajisikiaje na wewe?
Kwa kweli nasikia faraja na nafurahi tena sana, na vile vile ningependa kuwapongeza kwa kuwa kama vile ndugu yangu amesema hii inaweza ikawafanya baadhi ya wale Waislamu wa vijana wavivu inaweza ikawafanya wakawa na motisha ya kuifuatilia dini yao.
Ndio.
Kwa kweli shukrani sana, Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri.
Amin.
Vile vile tunashukuru japokuwa baadhi ya moja moja tulishindwa haya maswali, ila kuna baadhi ya tulipata faida kupitia haya, na kama tukuweza kupata faida basi tutaenda kuyafanyia utafiti ili tuyafanyie kazi ili tuweze kuyahifadhi kichwani.
Ndio. Ndio. Kazi kabisa.
Haya, shukrani sana.
Naam, tunashukuru sana jamaa zangu, ndugu zangu kabisa. Leo baba mzima anapita mbele ya microphone.
Labda mashallah, ndugu mtazamaji wa Rais TV, umesikia dua ambaye labda ndugu zetu alhamdulillah, Mungu awalipe kheri, wamesoma. Kuna wengi wanafanya makosa, na ndio maana mwanafunzi wangu wa kujitambua labda kidogo amefanya kosa wapi. Ukisema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, moja kwa moja ni kosa hapo. Inabidi usomaje subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Masheikh wametoa mada hizi 17 pale, Sheikh Jamali Swaleh, Mungu amhifadhi. Lakini vijana sijui tunakwenda wapi sasa. Inabidi watu wanakaposwali dua kama hizi, mashallah, ujirekebeshe. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka.